Nafikiri sina hakika kama watu wawili watatu waseme, lakini walishasema Jumapili imetosha. Amen. Lakini tumejikita kujifunza neno ambalo Bwana ametupa kwa mwaka wetu huu wa 2021 kwamba ni mwaka ambapo Mungu atadhihirisha au kuthibitisha agano lake ambalo amesema. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ametupa maneno mazuri ya semina. Amen. Tumejifunza mpaka mtumishi wa agano hili anatakiwa aweje. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumejifunza mambo mazuri, lakini tulikuwa na sherehe nzuri ya kanisa kutimiza miaka 7, birthday ya Covenant Love Fellowship Jumapili iliyopita. Amen. Na Bwana akatupa neno la kutoa baraka tulizoahidiwa. Amen. Maana tuliona makuhani 7. Haleluya. Tukaona matarumbeta 7. Praise God. Haleluya. Tukaona roho 7 za Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na tuliona miaka 7 ya kanisa. Haleluya. Yes, tuliona miaka 7 ya kanisa. Tukaona makuhani 7, tukaona matarumbeta 7 yakipulizwa, lakini tuliona roho 7 za kanisa. Haleluya. Na tukaona roho 7, malaika 7 wa makanisa 7 na vinara 7 vya taa vikiwaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Praise God. Bwana alitupa neno la kinabii nzuri kabisa. Na leo mtumishi wa Mungu tunakwenda kujifunza kuhusu majina 7 ya agano ya Mungu. Hallelujah. 7 covenant names of God. Hallelujah. Majina 7 ya agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, ni muhimu sana kuelewa kitu ambacho Mungu huwa anakifunua kwetu au kitu ambacho alikifunua kwa watumishi wake. Lakini swali zuri la msingi ni kwa nini anajifunua? Kwa nini anakuja kwa jina lingine? Kila wakati kunakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu wakati wa ukombozi au wakati wa kukombolewa, Mungu atatembea kwa jina lingine. Haleluya! Hatatembea kwa jina lile lile alilojulikana na Ibrahim, hapana. Kwa sababu wakati wa Ibrahim ulikuwa ni wakati wa imani na neema. Haleluya. Ulikuwa ni wakati wa neema. Amen. Wakati wa imani. Hakukuwa na watu wa Mungu waliokuwa wako gerezani au kifungoni au wakitumikishwa utumwa. Mungu alijulikana kwa wale watu kwa jina lingine. Tutaenda kuangalia maandiko. Haleluya. Lakini kipindi kile ambacho anataka kwenda kulifanya imara agano lake, awatoe wana wa agano, Mungu akaenda akajifunua kwa jina lingine, kwa Musa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunatembea mwaka huu tukitaka kumshuhudia Mungu wa maagano aliyekutana nasi ili atubariki. Lazima tuelewe majina 7 ya agano ambayo Mungu alitembea nayo kipindi kile ambacho alikuwa anawabariki watu wake. Oh, praise God, hallelujah. Hallelujah. Wapendwa, tunapoenda kuangalia kama tujaanza somo, nataka nikukumbushe jambo moja kwamba tunaangalia haya ili kujenga imani ya kwamba Mungu aliyejitambulisha kwa wana wa Israeli bado alienda akatenda yale aliyotamka, yale aliyoahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuna tofauti na wana wa Israeli kwa sababu yapo mambo ambayo Mungu amekuahidi wewe binafsi, lakini yapo mambo ambayo Mungu ameniahidi mimi binafsi, lakini yapo mambo ambayo Mungu ametuahidi kama kanisa. Haleluya! Kila kitu ambacho ameahidi Bwana Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuwe makini kwa sababu kuna wakati ahadi za Mungu zinaweza zikaonekana zimechelewa, alafu watu wa Mungu wakaanza kulalamika. Oh, Mungu mbona hivi? Ungesema hivi na hivi. Mbona tokei? Wewe haufanye neno lako. Tuwe makini sana, kwa sababu lazima atatenda alichoahidi. Ni Mungu wa majira na nyakati. Amen. Ziko nyakati za kuahidi, lakini yako majira ya Mungu kutokea kutenda. Haleluya. Yako majira ya kutoa ahadi, yako majira ya kutendewa ahadi. Yako majira ya Mungu kusema nitatenda hivi, yako majira ya kusubiri, lakini yako majira ya kutimizwa kile kilichoahidiwa. Kila jambo na wakati wake. Mungu yule yule anatutembelea. Bwana asifiwe sana. Lakini ninaamini kabisa kwamba tangu Bwana akuahidi, Mungu akishasema, maana yake amesema, maana yake ameshaamua kufanya. Amen. Mfano wangu mkubwa kila siku kukuaminisha ni huu. Aliposema na Eliya, nenda katika kijito cha maji kule ukakae ili kule uweze kuishi. Kumbe Mungu alishawaamuru kunguru wahakikishe huyu hati njaa, wanampelekea mkate na kipande cha nyama asubuhi na jioni. Alikwisha kuamuru. Bwana asifiwe sana. Mungu ana tabia ya kuahidi, lakini alikwisha kuamuru. Kwa hiyo usikose baraka yako kwa kulalamika na kusema Mungu amenisahau. Hapana, hawezi kumsahau mtu na hajawahi. Ndio maana Daudi amesema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 25, na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, nami sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Ni Zaburi ya 34, huwa saa nyingine nachanganya 34 au 37. Lakini mstari wa 25. Angalia kwa nisaishe. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kuna watu wanaandika. Wasije kaandika wakaenda nyumbani wapitia naona mbona hamna hiki kitu. Amen. Ni 34 au 37. Jamani, hamna watu mashauri wa Biblia lakini. Mstari wa 25. Kama uone hapo wewe niambie. Eh? Haipo. Sura gani? Ni sura 37. Okay. Sura 37 mstari wa 35 Daudi amesema, jamani, mimi nilikuwa kijana lakini sasa ni mzee na sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, au uzao wake, uzao wa mwenye haki ukitangatanga kuombaomba. Daudi anakataa. Sasa inabidi kudefine au kupata maana ya mwenye haki ni nani. Kama mimi napata shida na uzao wangu unaomba chakula, je, mimi si mwenye haki? Maana Daudi amesema mwenye haki hajawahi kuachwa, wala mzao wa mwenye haki hauwezi kuomba chakula. Je, Biblia imekataa? Au huyu mwenye haki huyu ni nani? Mwenye haki ina maana kubwa sana wapendwa, lakini hiyo ndio maana halisi. Mwenye haki sio kuokoka tu, mpaka kuliishi neno na kutembea na kutamka, kulisema neno kama Mungu asemavyo. Mungu akisema hivi linawezekana, usiseme wewe inawezekana hili. Tayari unajitoa kwenye nafasi ya wenye haki na hautatendewa. Akisema hili linawezekana na wewe uko mule mule, hakika linawezekana. Kwa nini? Aliyesema inatosha. Akisema yeye inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alisema pia na Eliya, nenda kwa mwanamke mjane nitakulisha. Angalia, nimeshamwagiza. Nenda Sarepta, nimeshamwagiza mwanamke mjane akulishe. Mungu anapokuambia nitakupa, alishaagiza ile baraka, alishaandaa yale mazingira. Kwa hiyo tusio watu wa kulalamika, lakini tuwe watu wa kusubiri. Unaposhindwa basi weka nyimbo za sifa. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Don Moen Na jana tulikuwa tunamsikiliza pale nyumbani. Inaonekana kuna wakati alikuwa anapita muda kwenye magumu, akatunga wimbo. Anasema, Mungu, kwa kweli unaonekana uko mbali sana. Kilomita milioni uko mbali nasi. Yaani ndivyo ninavyosikia, yaani ndivyo najiona niko ulivyo mbali na sisi. Amen. Haleluya. Lakini maneno aliyotangulia kusema, anasema kwenye Biblia kwamba hata kama hakuna chakula nyumbani, kwenye miti huko nje hakuna mizabibu, matunda hayapo, yote yamepukutika. Kwenye uzio wa wanyama hakuna mifugo, imekufa, chakula hakuna, kila kitu kimeparaganyika. Anasema lakini mimi nitachagua kumsifu Bwana. Haleluya. Anasema Mungu, hata kama tupo kwenye kipindi cha giza na tunapitia mambo magumu, lakini sisi leo tumechagua kuliheshimu jina lako na kukusifu. Bwana asifiwe sana. Ameimba ule wimbo una maneno mazuri na mazito kwa mtu ambaye anahisi Mungu yuko mbali naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema Mungu, kwangu sasa imekuwa ngumu sana kuona zile yale mawazo na ahadi ulizonazo kwa ajili yangu, lakini ninapotambua tu kwamba wewe ulikufa kwa ajili yangu na ninapoliona neno lako, basi ninarudi tena kutumaini. Haleluya! Ninaamua kukusifu tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati unapokuwa kama vile ueleweki, weka nyimbo za sifa, hata kuruhusu mawazo. Kuna wataalamu wa kuwaza mpaka vichwa vinauma. Unakutana na watu kama hao. Akianza kuwaza Mungu sijui afanye, atawaza usiku kucha au mchana kucha amekaa mpaka kichwa kiume. Wewe sio mtu wa namna hiyo. Ukiona mawazo ya kumuuliza Mungu yanakuja na unataka kwanza, weka nyimbo za sifa. Bwana asifiwe sana. Alafu tabia moja ya Mungu ni kwamba pale unapokaribia kukata tamaa, ujue wewe mwenzako ndio anakuja kutenda hivyo. Mara nyingi sana mchimbaji wa dhahabu anakuwa amechimba mpaka dhahabu ndio imebaki hapa tu. Anasema yeye nimechimba mbali sana. Basi anabeba jembe lake anaondoka. Kumbe angechimba kidogo tu. Usikate tamaa. Yaani wewe kama umedhamiria hivyo hivyo mpaka kieleweke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji watu wa kusifu nyumbani. Amen. Wanaomsifu Bwana, wanaomweka Mungu juu tu, hata kama ahadi yake imechelewa. Lakini Mungu hachelewi. Bwana asifiwe sana. Kwenye ibada ya Kiingereza hapa tumezungumza kwamba nimewaambia mfano Daniel alikuwa na maombi, aliamua kufunga kumtafuta Bwana. Biblia inasema siku ile ile ameamua kufunga, Bwana akatuma malaika wake Gabriel kumpelekea majibu ya Daniel. Maana ni siku ile ile Daniel ameomba, Mungu anamletea baraka zake. Wajua majibu ya maombi ni baraka. Amen. Anamletea baraka zake. Lakini hakuzipata mpaka siku 21 zimepita. Malaika anawatokea huyu. Lakini Daniel hakuacha kuomba na hakuanza kumlaumu Mungu kwamba wewe uko wapi, mbona ulete majibu haya? Lakini pia lingine, Mungu akusema na Daniel kwa roho wake kwamba majibu nishatuma. Labda alisema, lakini sasa Daniel hajaona, lakini akumwambia kwamba amezuiliwa huko juu. Kumbe yule malaika ametoka siku ile amekuja, miungu ya nchi ile ikamzuia malaika Gabriel kule juu angani. Majini yakaanza kupigana naye huko. Hayataki apenye kwenye nchi yao. Hizi nchi zina shida hizi. Makabila yana mambo yao. Ndio maana ukisikia mizimu ya kwenu, maana yake ni maroho yanayotawala anga lile, yanayo influence, yanayosababisha tabia fulani iwe zaidi maeneo yale. Amen. Wale ndio wanaoamua matambiko ya hapa yaweje, hiki ni kizuri, hiki kibaya, hiki kizuri. Kuna mambo yao yanatawala anga la eneo lile.
Nchi ya giza. Malaika wanatuma mbinguni, peleka majibu, watawala wa nchi hiyo wanamzuia kama malaika kapigana nao, wamemchelewesha siku 21. Siku ngapi? Siku ngapi? 21. Nani anaanza kulalamika, wewe Mungu sio mwaminifu. Ah, wewe una tabia hizo hizo, unaahidi utendi. Malaika kule wangeshangaa wanamsikiliza kule mbinguni sasa. Huyu sasa kimya tu. Sasa angefunga tu hivi domo lake. Maana Mungu naye mlango tu ameshaachilia majibu yanakuja. Lakini kilichozuia wanapambana kule juu. Sasa ili vita ishinde, ili malaika washinde vita, inakutegemea wewe. Maana Biblia inasema kwamba wanasikiliza neno gani unalitamka, alafu ndio unaingia kufanya kazi. Ukitamka maneno ya kizembe kizembe hayana maana, hawafanyaji kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawafanyi nini? Hawafanyi kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wapendwa, siku 21 malaika Gabriel anakuja anamwambia Danieli, wajua wewe ni mpendwa wa Mungu, tangu siku ile umeanza kuomba, Bwana aliachilia majibu. Sasa mtumishi wa shaka, sasa mimi nimeteseka hivi siku zote nasubiri. Wakati Mungu ashaachilia, anaambiwa nchi hii unayoishi kuna watawala huko juu walimzuia malaika Gabriel. Sasa walimzuia, nikapigana nao mpaka mbingu ikaachilia msaada wa malaika mkuu Mikaeli. Nimemwacha hapo juu anapigana vita nao jamaa. Ndio mimi nikapata upenyo kukimbia kuleta majibu. Ndio amekuja Danieli bado yuko magotini. Maana yake ni maneno aliyokuwa anatamka Danieli yamesababisha vile vita kupigwa na kushinda malaika kaja. Lakini Danieli angekuwa mtu kama mimi basi bwana, basi asingepokea majibu yake. Malaika wale wangerudi zake, wangerudi zao, kwa sababu mapepo yangepata nguvu kwa maneno ya Danieli mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapo Danieli angelaumu, alikuwa hajui analaumu nini. Kumbe Bwana ameshaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Tuwe makini wana wa Mungu, nini tunaongea na vinywa vyetu. Tuwe makini nini tunaongea na vinywa vyetu. Alafu roho ya kumlaumu Mungu ni kitu kiovu, kwa sababu hatujui Mungu amefanyaje. Tulipata neno hapa, niliwaambia wachungaji, mwanetu Abigaili, amen, nabii wa Bwana Mungu alisema naye tulipokuwa tunaomba kuhusu habari za baraka. Amen. Yeye yuko wapi huko? Vilimani huko Kilimanjaro. Amen. Kanipigia simu. Aka baba, Mungu amesema na mimi kwamba atatubariki. Nyakati zinakuja, anakuja kutuachilia baraka zinakuja. Amen. Kinachoonekana sisi tumechelewa ni kile ambacho alimwambia, unakumbuka wana wa Israeli niliwapitisha barabara ya kuzunguka, nikawazungusha wakati kulikuwa na njia fupi. Sasa anauliza, sasa baba, mimi hiyo sijaelewa, kwani Waisraeli walipita njia gani hiyo ya kuzunguka? Nimesikia sauti inasema hivyo, kumbuka wana wa Israeli niliwapitisha njia ya kuzunguka. Nikamwambia yes, ipo kwenye Kutoka 13:17. Mungu anasema pale kulikuwa na njia fupi sana ya kuingia, kuvuka kuingia jangwani na waingie nchi ya Kanaani, ya nchi ile ya ahadi. Lakini Mungu akaamua kuwapitisha njia ndefu, wazunguke huko, watumie siku nyingi, kwa sababu hapa alisema nikiwavukisha tu hapo kuna Wafilisti wataanza kupigana nao siku ya kwanza tu ya kutoka kwao. Sasa wasije wakakata tamaa, ngoja kwanza niwapitishe mbali ili wasikutane na vita siku hii hii. Lakini wazo la Mungu lilikuwa zuri kwamba hawa watu wasije wakakata tamaa. Wapendwa, kuna wakati fulani ahadi zetu, baraka zetu zinacheleweshwa kwa sababu Mungu anakukomaza wewe. Pale anapokomaza Israeli kama askari wakae vizuri, maana wamekaa utumwani siku nyingi, kwenye umaskini siku nyingi. Sasa ukitoka tunakutana na vita hii, akasema hawa wakutana na vita watarudi Misri. Akaamua kupitisha njia ndefu Imezunguka. Kuna wakati Mungu anakupitisha njia ndefu iliyozunguka. Amen. Lakini ana kusudi lake. Kuna wakati atakupa baraka hii leo, unamwacha Bwana au unapokonywa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba nikutie moyo mpendwa kwa Mungu, kaa vizuri. Amen. Kaa katika hali ya kumshukuru Mungu. Mbingu itakurekodi kama mtu wa busara ukimsubiria Bwana atende katika maisha yako. Amen. Pokea kwa imani. Acha kukata tamaa, acha kulalamika. Haleluya. Mungu anasema anatuwazia mema tu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja sasa kwenda kwenye somo. Nilikuwa nawatia watu fulani moyo hapa. Amen. Na msiache kusikia sauti ya Mungu, tuendelee kuisikia. Haleluya. Na maneno ya Mungu tuendelee kutabiri. Hapana kukata tamaa. Zitakuja baraka. Ziko njiani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jana kabla sijaanza, jana tulikuwa na mtumishi nyumbani. Usiku akasikia gari linaguruma, Land Cruiser inapiga sauti hapo kwenye geti, inapiga, akakimbia. Kuna mtumishi aliona nyakati zimekuja, nani wanakuja saizi, ametumwa aje kutubariki. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni usiku, alafu tuna mgeni ameingia pale, hakutuambia kama kuna anakuja. Sasa Poso amesikia gari na nguruma pale, amekimbia kwa kweli, kama yule kijana kakake Rebeka alivyokimbia kwenda kuona yule aliyemvisha dadake vipingili vya bangili za dhahabu Labani. Haleluya! Baraka zinakuja, tunakwenda kumfahamu Mungu mwenye majina saba ya agano, majina saba ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina saba ya agano ya Mungu, mpendwa, tunaenda kuangalia, lakini jina la kwanza ni Yehova Rohi, la pili ni Yehova Yire, la tatu Yehova Rafa, la nne Yehova Shalom, la tano Yehova Nisi, ya sita Yehova Tsidkenu, ya saba ni Yehova Shama. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana wapendwa. Kuna majina ya ukombozi ya Mungu. Nimeona haya, ngoja niwaandikie hapa ili tuende pamoja. Majina ya agano ya Mungu. Sijui Kiswahili kizuri ni majina ya Mungu ya agano au majina ya agano ya Mungu. Tuna mwalimu wa Kiswahili hapa? Nani anajua Kiswahili vizuri? Majina ya Majina ya Mungu ya agano. Majina ya agano. Majina ya agano. Au unaweza kaishia majina ya agano, lakini majina ya Mungu ya agano. Andika Kiswahili kizuri na vikiona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Andika Kiswahili kizuri. Hatuna mwalimu wa Kiswahili au na mwalimu wetu wa Kiswahili naye hajui. Ipi ni ipi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huko tunaona vizuri. Amen. Jina la kwanza. Kwanza tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, alafu sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Amen. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 14. Pia tutasoma Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Haleluya. Lakini majina ya ukombozi wa Mungu, la kwanza ni Yehova, Yehova Rohi, Yehova Rohi. La pili Yehova Yehova Yire, Yehova Yire. Jina la tatu ni Yehova Rafa. Amen. La nne ni Yehova Shalom. Tumezoea kusalimiana shalom, mpendwa shalom. Ni jina la Bwana hilo la agano. Amen. Yehova Shalom. Lakini la tano ni Yehova Nisi. Amen. Ya sita ni Yehova Tsidkenu. Tsidkenu. Sijui Kiswahili vizuri wanaandikaje, lakini matamshi ndio hayo. Tsidkenu. Ya saba ni huku kwanza naandika Yehova, naacha nafasi. Ya saba ni Yehova Shammah. Haleluya. Yehova Shama au Shama. Andika tu Yehova Shama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo mpendwa, ni majina tunayohitaji kujua, majina ambayo Mungu anajifunua kwetu kwa namna tofauti tofauti kwa ajili ya kuleta ukombozi kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Kutoka 3:14, ni pale Mungu alipokutana na Musa akasema, mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi niko ambaye niko. Waambie hao mimi niko amenituma kwenu. Sasa hili jina mimi niko, maana yake inatafsiri Yahweh. Amen. Hallelujah. Jina ni Yahweh. Amen. Ambalo ni Yehova. Amen. Yes. Ambaye ni niko. Mimi niko. I am. Bwana asifiwe sana. Mimi niko. Yahweh. Jina Waisraeli wanatumia zaidi Yehova, Yahweh. Nasema ni jina takatifu sana kulitamka. Kwa hiyo wanatumia Yehova. Lakini wapendwa, anasema mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Kawaambie hilo ndilo jina langu. Maana Musa alikuwa anasema nitawaambia nani amenituma. Haleluya. Wapendwa, kazi ya ukombozi ilikuwa inaanza kufanyika, maana Mungu amekumbuka agano lake. Anaenda kuwatendea wana wa Israeli. Kwa hiyo anajifunua kwa jina jipya. Anajifunua kwetu kupitia majina hayo saba ya agano. Ni majina ya kiagano au majina ya ukombozi. Agano la Mungu na mwanadamu ni kwa ajili ya kumkomboa. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunakombolewa kwa kutokana na mashida mbalimbali ili tupewe baraka. Kukombolewa kutoka kwenye umaskini, Magonjwa, amen, mauti. Bwana asifiwe sana. Laana nyingi mbalimbali, hizo zote hizo ni mambo ambayo tunakombolewa nayo. Ili baraka ya Mungu ikae, laana inatakiwa iondoke. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anakumbuka wana wa Israeli, anaamua kuwafuata, lakini anajitambulisha kwa jina la mimi niko, jina la Yahweh, jina la Yehova. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka aaminiwe kupitia jina lake Yehova. Penye agano manake pana kazi ya kufanya ili ile agano litimie. Ibrahim alipotamkiwa agano la baraka na agano la kupewa nchi ya ahadi, kuna jambo litakiwa lifanyike mpaka ipate ahadi ile, kwa sababu hata nchi ile zilikuwa tayari kuna watu wamekimbilia wamekaa pale. Hapa ahadi ya Mungu inaonekana ni ngumu, itatimiaje hii? Mbona kuna watu hapa? Naye amesema amenipa nchi hii itakuwa ya kwangu. Ndio maana Mungu anakuja na majina yaliyo jina kubwa ili aondoe neno lake lipate kutimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo majina ya agano ya Mungu ni majina yake hayo saba anayotumia kwa ajili ya kutukomboa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie Kutoka ile 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Farao mwenyewe asiyetaka kuachilia, yeye mwenyewe atawafukuza toke. Sio atawaomba jamani, sasa muondoke, atawafukuza. Bwana asifiwe sana. Na hivi ndivyo mapepo yanayofunga watu wa Mungu yanatakiwa yenyewe yawafukuze. Toka bwana, unaletea shida hivi, hebu nenda ukawe huru. Haleluya! Anasema Mungu, huyu Farao huyu ambaye hataki kuachia sasa hivi, itafika siku atafukuza yeye mwenyewe. Ondokeni, fanyeni haraka, tokeni, tokeni, tokeni. Na ndicho kilichokuja kutokea. Aliwaambia ondokeni haraka. Bwana anasema atawafukuza katika nchi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio ile anasema kwamba unampiga chura teke, unamsaidia wewe, ruka, anarukia huko mbele. Ndivyo Israeli ilivyofanyiwa. Haleluya! Bwana anasema atawafukuza yeye mwenyewe. Mstari wa pili. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Praise God. Haleluya. Mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Nilimtokea Ibrahim sio kama Yehova, nilimtokea kwa jina la Mungu Mwenyezi. Ibrahim ananijua kwa jina la Mungu Mwenyezi. Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu Mwenyezi maana yake nini? Walinijua kwa jina la El Shaddai. Haleluya! Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye nguvu zote. Hilo ndilo jina ambalo nilijifunua kwa Ibrahim, kwa Isaka na Yakobo. Walinijua kama Mungu Mwenyezi. Lakini leo anajiita kwamba mimi ni Yehova. Anamwambia Musa jina ambalo hajawahi kumsikia. Mimi ni Yehova, nami nalimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anamwambia huyu Musa kwamba ninajifunua kwako kama Yehova. Kwa jina hili sikujulikana na Ibrahim baba yako, wala Isaka wala Yakobo.
Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4, tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Kwa hiyo anakuja na lile jina kwa sababu kuna agano la kutenda, na anasema kwamba nimeshakuja, lile agano nilifanya imara, hawa watu lazima waipokee ile ahadi, nchi ile ya ugeni. Mstari wa 5, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu, nami nimelikumbuka agano langu, nami nimelikumbuka agano langu. Basi mstari wa 6, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa utumwa, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu anarudia kila wakati. Katika hii mistari 8 ameongea kama mara 4 hivi, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova. Anataka aeleweke kwa jina jipya la mimi ni Yehova. Na anasema kwamba hao wana wa Israeli watanijua kwamba mimi ni Yehova. Bwana asifiwe sana. Watanijua kwamba mimi ni Yehova, kwa sababu ninakuja kuwakomboa. Na anasema kwamba nimekumbuka agano langu. Mstari wa 5, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu, nami nimelikumbuka agano langu, nami nimelikumbuka agano langu. Alafu anasema mimi ni Yehova. Wapendwa, anasema nimekuja kuwakomboa. Mimi ni Yehova, nimekuja kukomboa. Jina la Yehova linakuja kukomboa. Kwa maana halisi ya Yehova ni Mungu anayeishi, aliyeko, yupo bila kusaidiwa na mtu, yupo Mungu anayejidhihirisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anayejidhihirisha, anayejifunua, yupo. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo jina mimi niko ambaye niko. Maana yake Mungu Bwana anayeishi mwenyewe, self-existing God, amen. Anayeishi mwenyewe, self-existent, yaani anaishi bila msaada. Haleluya, haleluya. Naye anajifunua. Huyu ndiye Mungu aliyekuwa anakwenda kujifunua, amejifunua kwa Musa, anakwenda naye kujifunua zaidi huko Misri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi yake kubwa anakuja kukomboa. Amen. Kazi yake kubwa anakuja kukomboa, kulifanya agano lile aliyosema na Ibrahim kuwa kweli. Analifanyaje? Anakuja kwa jina jipya, kwa sababu wana waliostahili baraka, wana wa agano wako katika utumwa, kinyume na ahadi, kinyume na agano. Linatakiwa jina la ukombozi likawakomboe kutoka Misri.
Kwamba mimi ni Yehova. Hawa watu watanijua siku ile kwamba mimi ndiye Yehova pale nitakapowatoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini wapendwa, kwa nini Mungu anataka ujue kwamba yeye ni Yehova? Kwa nini Mungu anataka Musa ajue kwamba mimi ni Yehova? Kwa nini anataka wana wa Israeli wajue kwamba yeye ni Yehova? Kwa nini asiende kuwakomboa kimya kimya? Kama ni Yehova, ni Yehova tu, bado anabadilika. Lakini kwa nini anakuja? Anataka kwanza wapate ufunuo kwamba yeye ni Yehova. Mpendwa, hakuna jambo litatokea kwako na kuthibitika kama haupati ufunuo. Ufunuo ndio wa Mungu ni nani na nini anataka kufanya na namna gani na wapi. Huo ufunuo ndio unakupa wewe mafanikio, unakupa wewe kupatana na Mungu. Na Mungu amepatana na Musa kwa kazi ya kwenda kukomboa. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema nimesikia kilio chao, naenda kuwakomboa. Sasa Musa nakutuma wewe, nenda. Mungu tayari ametangulia Misri. Musa anatakiwa kufuata Mungu Misri, wakatumike pamoja waokoe wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Musa lazima kama mtumishi aelewe wanaenda kufanya kazi kwa kanuni ipi. Haleluya. Kwa Mungu yupi? Kwa msaada upi? Kwa nguvu zipi? Mungu anamwambia hatutaenda kutembea kwa upako ule wa El Shaddai niliotembea na Ibrahim. Hapana. Hapa tunaenda kutembea kwa upako wa Yehova. Haleluya. Ili Musa aamini apokee, na wana wa Israeli waamini wapokee, ili lile jambo litokee. Mambo ili yatokee kwenye maisha yako, unahitaji kulipokea neno la Mungu na kulifanya la kwako, na uwe mtu unayekiri. Haleluya. Ndipo hapo kwenye haki upokea muujiza wake, kwa sababu amepata ufunuo wa nini Mungu anakwenda kufanya. Wapendwa, Mungu anajifunua kwa Musa kwamba iko shida ya kushughulikia, na sasa tunaenda kukomboa. Bwana asifiwe sana. Yako maswali ambayo Mungu anayajibu. Anakuja kwa Musa anamwambia kuna shida hapa. Shida ni nini? Wapo watu wangu wapo katika mateso kinyume na hali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana anaambiwa twende tukaokoe watu. Umekuja kuniambia ni kuna nini? Kuna kazi ya ukombozi, kuna kazi ya utumishi. Kwa nini watu wako kifungoni? Wana wa agano wanaotakiwa kuwa huru wako kifungoni. Wapi? Misri. Kazi hii inahusika wapi? Inahusika Misri. Mungu anaendelea kujibu, maana kuna maswali ya kujibu, si ndio? Wapi? Nini? Wapi? Kwa nini? Amen? Kivipi? Lini? Shida gani? Kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kuna watu wako kifungoni. Tuwaokoe tukawape nchi. Wapi? Tunaenda Misri. Alafu tunaenda Kanaani. Kivipi? Tunaenda kuokoaje? Tunaenda kuokoa kwa jina la Yehova. Na wewe utakuwa msemaji pamoja na Haruni. Jipangeni, mimi ni Mungu wenu nakuja kuwatia nguvu. Hivyo ndio namna tunakwenda kuokoa. Lini? Nyakati imefika. Mtafuata nyuma yangu. Wakati Mungu anataka kufanya jambo, maswali yote anayajibu yeye kupitia nguvu zake na uwezo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Si ndio pale hata tunapojadili, tunapotafakari neno la Mungu, kuna maswali tunajiuliza, nini kitu gani hapa? Kuna nini hapa? Hapa ni Mungu anamtokea Musa katika kijiji cha moto. Kwa nini? Anataka ampe kazi ya kwenda kuokoa watu. Kwa nini nyingine wako utumwani? Wapi? Misri. Lakini kwa swali lingine linajibiwaga, nani anahusika na kazi hii? Mungu na Musa. Mlete na Haruni. Tunapokuokoaje hawa watu kwenda Misri? Tunaanza kutumia jina langu. Mapigo 10 hata stahimili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hapana kucheza na Mungu. Amen. Anauweza na mbinu za ajabu, lakini anakuja kujitambulisha kwa jina lake kama Yehova ili wewe upate kumwamini, wewe upate kutembea na Bwana kama alivyotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini pia ni swala la msingi sana la kutafakari kwamba Mungu anapokupa wewe ufunuo mpya au jina jipya, basi kwa makini kusikiliza kwa nini anakuja na jina jipya leo. Mbona alitembea na jina zuri tu wakati wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo? Leo anakuja kwa jina lingine. Mungu atajifunua kwako kadiri ya haja ya moyo wako, ili apate kukutendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tuko pamoja? Watu wanasinzia au wanaelewa? Wapendwa, tuko pamoja? Kamata majina hayo saba ya Mungu ambapo yeye anamtokea Musa na kujitambulisha, mimi ni Yehova. Sasa Yehova hii inazaa majina saba ya ukombozi. Bwana asifiwe sana. Lakini Ibrahim hakutembea na jina la Yehova. Amen. Hakutembea na huo ufunuo. Licha ya kwamba kuna mahali Mungu amejitambulisha kama Yehova Yire wakati wa Ibrahim, lakini hakutembea kwenye huo upako wa jina la Yehova. Haleluya. Ndio maana Mungu anamwambia kwamba sikujifunua namna hii kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo, lakini kwenu nitajifunua vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, tunaenda kuangalia jina moja, majina haya saba ya Mungu ya wokovu, majina ya ukombozi, majina ya kiagano. Amen. Jina la kwanza ambalo tunaweza kuliangalia ni Yehova Roi. Amen. Yehova Roi. Bwana asifiwe sana. Yehova Roi maana yake nini? La kwanza, Yehova Roi maana yake nini? Katibu, ile 1000 ipo. Katibu anasema 1000 ipo, buku ipo. Anayepata anapewa buku. Jina la Yehova Roi maana yake nini? Bwana mchungaji wangu. Amen. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa jina kuu la kwanza la ukombozi ni Bwana mchungaji, ni mchungaji wangu. Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu. Tutaangalia Zaburi 23 mstari wa kwanza. Amen. Lakini tutaangalia waraka wa kwanza Petro 2:25, waraka wa kwanza wa Petro 2:25. Amen. Tutaangalia Yohana 10:11 mpaka 15. Yohana 10:11 mpaka 15. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunaenda kuangalia hayo maandiko. Wapendwa, Mungu anapokuja kama mchungaji wetu, hiyo kwetu sisi ni faraja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kila kondoo anayechungwa ana uhakika wa kuwa salama. Mchungaji huhakikisha usalama wa kondoo. Amen. Huhakikisha kondoo wamekula, wameshiba. Huhakikisha kondoo hawaumwi, anawatibu, anawaitia daktari. Amen. Bwana asifiwe sana. Kondoo amekaa kimya, anahangaikiwa. Amen. Mahitaji yake yote ya kondoo yatakuja na atapewa, kwa sababu Yeye ni kondoo na Mungu anajifunua kama mchungaji. Kwa hiyo ni jina la kiagano. Agano la Mungu na Ibrahim linahakikisha baraka ya kondoo kuchungwa, kuwa salama. Hiyo baraka inatimia. Zaburi 23 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu anaendelea huko chini kuendelea kusema, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hili ni neno pana sana. Sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Kwa sababu nina mchungaji atakayehangaika na maisha yangu. Sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Sitapungukiwa na jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kwa jina la kiagano kwamba yeye ni mchungaji, Yehova Rohi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yehova Rohi. Angalia waraka wa kwanza Petro 2:25. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 25. Haleluya. Sura ya 2 mstari wa 25, Biblia inasema kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mlikuwa mnapotea kama kondoo, manake hamna uelekeo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana asifiwe sana. Mchungaji anaangalia na kuhakikisha roho za kondoo ziko salama. Bwana asifiwe sana. Mchungaji wangu manake anahakikisha mimi sipotei. Mlipotea mwanzo, lakini sasa mmerudi na kumrudia mchungaji ambaye ni mwangalizi wa roho zenu, mwangalizi wa nafsi zenu. Kwa hiyo tunaposema Yehova Rohi ni mwangalizi wa nafsi yangu, mwangalizi wa maisha yangu, ni mchungaji wangu, atahakikisha sipungukiwi na chochote. Haleluya. Twende kwenye Yohana 10 mstari wa 11 mpaka 15. Yohana 10 mstari wa 11 mpaka 15. Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia. Amen. Akawacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbwa mwitu huwatawanya na huwakamata na kuwatawanya. Naongeza kitu hapa. Amen. Yesu anasema yeye ni mchungaji ambaye anautoa uhai wake kuhakikisha kondoo wako salama. Lakini mtu wa mshahara ambaye si mchungaji hana uchungu na kondoo, sio mali yake. Anaona mbwa mwitu anakuja, badala ya kupigana naye ili kondoo awe salama, anawaacha kondoo naye anakimbia. Na mbwa mwitu huwakamata kondoo na kuwatawanya. 13. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala si mambo wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mambo ya kondoo si kitu Kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo mimi, anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Yehova Roi anahakikisha usalama wa kondoo, kwamba kondoo hatawanywi. Na ndio kazi ya wachungaji ambao tunayo. Amen. Haleluya, haleluya. Tunahakikisha kondoo hawatawanywi. Ile roho imezama kwa wachungaji, ni walinzi wa kanisa, na hata wakiona mambo hayaendi vizuri, kuna wakati wanaingilia, aidha kuadhabisha au kukemea, ili kondoo wasitawanywe na mbwa mwitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na anasema kwamba mchungaji hakimbii kazi. Amen. Unasikia wachungaji? Wachungaji hawakimbiagi kazi ya kichungaji. Haukimbii, uko hapo kwa ajili ya kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anasema yule anakimbia kwa sababu hana uchungu na kondoo, sio mali yake. Anakimbia hapo kwa mwitu, anapata nafasi ya kuja kukamata kondoo. Anasema yeye hakimbii isipokuwa anautoa uhai wake ili kondoo apate kuishi, ili amdhibiti mbwa mwitu. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tunapokuwa watu wa kuchunga na Bwana anapokuja kwa jina lake la kiagano kama Yehova Roi, tuna uhakika wa kuwa salama. Tuna uhakika wa kupewa mahitaji yetu ya kiulinzi. Tuna uhakika wa kuvuka ng'ambo la kuchunga. Tuna uhakika wa kutendewa mema yote ambayo mchungaji anastahili kutenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Zaburi ya 23 anasema kwamba ana mchungaji ana gongo. Gongo lako na fimbo yako na mahitaji. Ipo fimbo kwa ajili ya kumweka kondoo sawa sawa, lakini iko gongo kwa ajili ya mbwa mwitu. Haleluya. Waangalia Masai wale, ana gongo amening'iniza hapa, alafu ana fimbo. Fimbo ni kwa ajili ya kuchapachapa wale kondoo wakae vizuri, lakini gongo lile ni kwa ajili ya adui. Mchungaji amejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kondoo wako salama. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini Mungu anakuja kwa jina la agano Yehova Roi? Kwa nini anakuja kwa jina la mkombozi Yehova Roi? Kwa sababu anajua kuna shida. Yuko adui anayeharibu kondoo, mviziaji anayekandamiza kondoo. Kwa hiyo anakuja kwa jina la ukombozi. Kama jina hili ni la ukombozi, maana yake ipo shida ambayo unatakiwa ukombolewe nayo. Bwana asifiwe sana. Ukombozi ni kwamba wako mbwa mwitu. Tumeona hapa Yohana 10:12. Amen. Anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mchungaji anatakiwa kuwa mwoga. Anatoa maisha yake kutetea kazi ya Mungu, anatoa maisha yake kutetea kanisa, anatoa maisha yake kutetea kondoo, anahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa ili kondoo wasitawanyike, ili kwa watu waende vizuri. Mathayo 10:16 Biblia inasemaje? Kwa sababu anakuja kutokoa na mbwa mwitu. Mathayo 10:16 anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Kwa hiyo iko shida ya mbwa mwitu inayomhitaji Yehova Roi. Haleluya! Mchungaji mwema, mchungaji jasiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa majasiri.
Katika kazi ya kichungaji. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu anavyosema ni jasiri, anachunga, hacheki na mtu anayetaka kutawala kondoo. Hapana. Yeye ni Yehova Rohi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni Yehova Rohi. Sema Yehova Rohi. Yehova Rohi. Haleluya, haleluya. Tunaenda kuangalia jina la pili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hapa shida ni nini hapa? Shida ya hapa ni nini? Mpaka Mungu aje kwa jina la Yehova Rohi, Bwana ni mchungaji wangu. Shida ni kuna nani? Chui, mbwa mwitu, sorry. Mbwa mwitu. Hawa ni shida hawa. Amen. Ni shida. Mnaweza kusikia Yesu anasema watu wanakuja kwa nini? Ngozi ni ndani ni mbwa mwitu, lakini amevaa nini? Kondoo. Bwana asifiwe sana. Yaani adui wa ufalme wa Mungu, adui wa kondoo ni nani? Mbwa mwitu. Ndio maana Yesu naye amesema pale kwenye mstari wa 12 kwamba mchungaji kazi yake kubwa ni kupambana na nani? Mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni mnyama mbaya sana. Mnyama mbaya sana. Hata akiingia katikati ya simba atasumbua. Masai, kuna wakati nilikuwa kule Masai, tunatembea kule mbugani na Masai, dereva alikuwa Masai anaendesha ile gari, tunatembea huko mwituni huko kwenye mbuga zile. Hasa tunaona Wamasai kwa sababu zingine sema hapa ni hatari sana, kuna simba. Ambia sasa kuna simba, mbona Wamasai wanachunga hawa? Sema oh, hawa simba wenyewe wanawajua hawa wachokozi. Amen. Masai yuko pale peke yake, hao wawili wanachunga, anasema simba wanawajua hawa hawachokozi. Bwana sasa anasema simba anajua, yaani akikamata hapa kondoo mmoja au ng'ombe, yaani hiyo vita haishi mpaka yule simba afe. Kwa hiyo simba wana akili, wanajua. Amen. Anasema kuna tumepita sehemu moja, anasema nyumba hii hapa kuna wanaitwa nani wale? Wanaitwa nani wale warefu vijana wale wa vita wa Masai? Morani. Anasema nyumba hii hapa kuna morani mmoja amelala, walikuwa wanapambana na simba, alikamata ng'ombe. Sasa mara nyingi wanamtanguliza kupiga mkuki yule wa kwanza, yule ambaye ni shujaa anakuwa mbele. Lakini simba naye ni jabali, anajua sana. Anasema yule bwana alipomwona simba alirusha mkuki, simba akaruka juu. Na ukimkosa simba ni hatari sana. Anasema alimkosa yule simba, aliruka kaondoka naye, lakini kuna wengine wakamwahi na mkuki. Kwa hiyo yuko ndani, lakini ni shujaa. Haleluya, ni shujaa. Yuko ndani anaugulia vidonda, amerauliwa na simba, lakini ni shujaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wanachunga maeneo yale yale ambapo kuna simba. Kwa sababu unatoka hapa unapita hapa unaona simba yule na Masai anachunga yuko pale. Hivi hao watu anasema rafiki yangu hapo simba anajua hapo shughuli yake sio ndogo, akikamata na akamate. Atakamata huko Mtwara huko, lakini hao akizidiwa saidia anakamata, ila vita yake sio hapa. Yule Masai ni mchungaji, lakini anasema kwamba Masai akatokea Masai haogopi simba, haogopi kabisa. Ila bwana Masai akimwona mbwa mwitu anasema anamuogopa sana mbwa mwitu. Amen. Anamuogopa sana mbwa mwitu kuliko simba. Anasema kwa sababu mbwa mwitu ni mharibifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema mbwa mwitu ni mharibifu. Anasema mbwa mwitu akimuona Masai huwa anachanganyikiwa, anajitahidi, kuna sumu huwa anatembea nazo. Huwa anajitahidi kutumia sumu kuhakikisha kwamba mbwa mwitu wote wamekufa. Wataweka, anaweza hata akaamua kuchinja kondoo mmoja, aweke sumu, amwagemwage mahali ili mbwa mwitu wale, kwa sababu huyo ndio anaumiza kichwa cha mchungaji Masai. Kwa hiyo Yesu hajakosea mpendwa. Mimi nimesimuliwa na Masai, anasema Masai mnyama anayemwogopa kwa ajili ya wanyama wake ni mbwa mwitu tu, kwa sababu yule mbwa mwitu yule hana akili timamu. Amen? Hawazi yule, hashindwi.
Watakuja, watakufuata, watakufuata, watakufuata. Wanakuja, wanaalikana, wale wanakuja. Kwa hiyo Masai hataki kupambana na mbwa mwitu, isipokuwa anachoamua ni kumwekea tu sumu. Amen. Kumwekea tu nini? Sumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kumwekea sumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anahangaika kuweka nini? Sumu. Ili mbwa mwitu afe, kwa sababu hataki kupambana naye. Hataki kufanyaje? Hataki kupambana naye. Dawa pale ni ya simba. Simba ni cha mtoto tu, anapambana naye vikali sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, hapa shida ni nini? Mbwa mwitu. Shida ni nini? Mbwa mwitu. Haleluya. Shida ni mbwa mwitu. Na ndio maana anasema tazama na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Lakini anasema ishini kwa hekima. Sasa Masai hekima yake ni kuweka sumu, mbwa mwitu afe, kondoo aishi. Haleluya. Hekima pale ni mbwa mwitu afe, kondoo aishi. Sasa wewe kama Masai hataki kupambana na mbwa mwitu kwa mkono, wewe kwa nini unapenda kupambana na shetani kwa maneno? Wewe ufanye kitu yale, wewe ndio uko. Unapambana na mbwa mwitu. Mbwa mwitu anahitaji hekima. Ndio maana Yesu amesema, iweni na hekima kama busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Mbele ya mbwa mwitu tunakuwa na hekima na upole, sio makelele, makelele, makelele. Unajua huyu ni mbwa mwitu. Au unajua mbwa mwitu ambaye yuko jirani, anatumia hekima. Masai hapendi kupambana na mbwa mwitu, anaweka sumu tu. Alafu anakuwa anasonga tatizo, anasonga mbele. Na Biblia imesema hatari kwa kondoo ni mbwa mwitu. Ndio maana anakuja kama Yehova Rohi, mchungaji wangu Bwana. Huyo ndo anapambanaga na mbwa mwitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja wapendwa? Tunaelewa? Tunaelewa. Jina la pili, jina la agano la pili au jina la ukombozi ambalo Mungu anatumia ni Yehova Yire. Yehova Yire. Praise God. Hallelujah. Yehova Yire. Oh, sorry, nimeandika huko. Kwa hiyo huko ni tafsiri. Nimeshaandika Yehova Yire. Ha? Haya, sasa kuna tafsiri. Bwana, sijui ni Kiswahili kizuri hicho. Bwana ni mpaji wangu. Ni Kiswahili kizuri kwa nini? Bwana ni mpaji wangu. Ni mpaji. Mpaji wangu. Kiingereza tunasema the Lord my provider. Anayenipa mahitaji yangu, anayekutana na mahitaji yangu. Amen. The Lord my provider. Bwana ndiye anipaye. Amen. Ni mpaji wangu au ni chanzo cha mahitaji yangu. Amen. Chanzo ni chanzo. Yeye ndiye chanzo cha mahitaji. Mahitaji yangu yatatoka kwake. Yeye ni chanzo cha mahitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vyote ninavyohitaji, chanzo changu mimi ni Bwana. Anaweza akatumia watu kuniletea, lakini chanzo changu ni Bwana. Yeye ni chanzo cha mahitaji yangu yote. Nahitaji kazi ni Bwana. Nahitaji uzima ni Bwana. Nahitaji fedha ni Bwana. Nahitaji chakula ni Bwana. Nahitaji kubarikiwa, kufanikiwa ni Bwana. Yeye ndiye chanzo. Yeye ndiye mpaji wangu. Haleluya. Taangalia Mwanzo 22 ule mstari wa 14. Amen. Wafilipi 4 Mstari wa 19, Mwanzo 22:14, Wafilipi 4:19, Zaburi ya 103 mstari wa 5. Tutaangalia Mathayo 6:31 na 3. Mathayo 6:31 mpaka 33. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Jina la pili la ukombozi ambalo linahakikisha agano la Mungu linatimia. Hili linaitwa Yehova Yire. Bwana ndiye mpaji wangu. Bwana ndiye anayekutana na mahitaji yangu yote. Bwana asifiwe sana. Linaitwa Yehova Yire. Mwanzo 22:14, wakati ule Ibrahim alipoambiwa amtoe mwanawe Isaka amchinje kama sadaka, baadaye aliona Mungu akaja akamwambia kwamba usifanye hivyo tena, nimeshakujua wewe unanipenda, maana hukunizuilia kile kitu ulichokuwa unakipenda sana, mwanao wa pekee. Akageuka akaona kondoo amenasa katika kichaka. Amen. Akageuka akaona kondoo amenasa kichakani. Okay. Angalia mstari wa 13. Hiyo Mwanzo 22, sasa mstari wa 13. Oh sorry. Mstari wa 13. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire. Haleluya. Akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Akapaita mahali hapo Yehova Yire, kwa sababu hitaji langu litapatikana. Bwana asifiwe sana. Na watu wakaendelea kupaita hapo mlimani, ni katika mlima wa Bwana itapatikana. Yaani maana yake shida yake itatatulika, hitaji lake litapatikana. Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Yire, Bwana ndiye anipaye. Haleluya, praise God. Alimpatia Ibrahim kondoo. Upendo kondoo amenasa katika kichaka. Praise God, haleluya. Yaani uko huko tu jielewelewe, kumbe kuna kondoo wako amenasa nyuma yako kichakani. Sasa je, yule kondoo alikuwepo pale wakati Ibrahim anakuja pale na mwanaye, alifunga toka usiku au alitokea hapo hapo? Bwana asifiwe sana. Ibrahim amekuja anajenga madhabahu, ameweka pale vitu vyote vinavyotakiwa, kuni, kamlaza mwanaye. Hajaona kwamba pana kondoo amenasa kichakani. Wapendwa, Mungu ana uwezo wa kuyeyusha kondoo hapa akamweka pale. Haleluya! Praise God. Yesu yuko muujiza kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6. Yesu wanafunzi wake wako kwenye boti, yeye anakuja anatembea juu ya maji. Wakaogopa, kadhani huyu ni jini. Akasema hapana, sio pepo, ni mimi hapa. Walipotaka kumchukua tu kumweka kwenye boti ile, ule mtu ukafika ng'ambo, pwani ambapo walikuwa wanakwenda. Bwana asifiwe sana. Nani aliubeba ule mtumbwi mpaka kuuweka kule? Yaani nguvu ya Mungu ni ajabu sana. Aliwanyanyua wale kama alivyoinuliwa Filipo na Roho Mtakatifu. Filipo alinyanyuliwa na Roho Mtakatifu akawekwa mji mwingine huko. Unaweza kusoma kwenye sura ya 8 ya Matendo ya Mitume. Akaendelea kuhubiri Injili. Alinyakuliwa mpaka akajikuta huko mji mwingine, anashangaa, hey, nini kimetokea? Anaendelea kuhubiri Injili. Bwana anameyusha tu kiungu mpaka kumuumba tena kule.
Mmoja wa Mungu Marekani alikuwa kwenye ibada, wanasifu, wanasifu, wanasifu. Baadaye akaona Roho Mtakatifu amevaa, yaani hayupo, amevaa, amezama. Kuja kufungua macho aliona yuko ndani ya lift. Bwana asifiwe sana. Yuko ndani ya lift. Ndani ya ghorofa moja, refu, yuko ndani ya lift. Anaangalia wale watu wamemzunguka, anaona ni watu wa asili tofauti wa nchi nyingine. Sijui Vietnam huko sijui wapi. Lift ikashuka chini imefunguka, anaangalia ajiko kwenda. Akatoka tu yeye sasa kwenye lift anatembea tembea. Akaenda baadaye akaingia mtaani akaona tu kwamba akasema, wewe tu niingia hapo ndio kuna nini ndani? Mlango umefunguka funguka pale, akaingia mlango mmoja akakuta watu, kumbe wamekaa watu wana fellowship. Wanaabudu Bwana. Wakamkaribisha mgeni karibu. Akaenda naye akakaa. Alafu Bwana akamtumia sana kuwa encourage, kuwatia moyo wale watu. Akamtumia akawabariki wale watu na maneno ya Mungu. Yaani wale watu wakafurahi, wakamwona Bwana, wakampa business card zao na address. Asante sana. Baadaye ibada imekwisha, wewe unakaa wapi wewe? Sasa mimi Marekani nini, akasema anatoka. Ambapo ongea sana kwa sababu majibu mengi akiuliza hana maswali. Akiuliza maswali mengi hana majibu. Amen. Akasema naomba niondoke. Akatoka akasema sasa hapa niende wapi? Akasema hapa jawabu la hapa ni kurudi kwenye ile lift. Maana ile lift mimi sijui ile lift ya ile jengo narudi pale pale. Bwana akajua huko. Akarudi akatembea akaenda akaingia tu kule kwenye lift. Alipoingia kwenye lift panda juu akajikuta ameingia tena kanisani yuko anaabudu, anaona watu wake pale. Wapendwa, hii miujiza inatokea. Haleluya, haleluya. Inatokea. Kwa hiyo Mungu alimweka hiyo kondoo pale kimiujiza kabisa. Hakuwepo ile, lakini Ibrahimu kutaka yule kondoo anahangaika kujinasua pembe kwenye kichaka. Hivi kondoo wengi wanafanana na pembe au ni wachache? Ila zipo. Ila wengi wengi saa ingine hawana pembe, sio? Mpaka wale watu wako Masa. Bwana asifiwe sana. Kondoo anahangaika kunasua pembe kwenye kichaka. Hivyo akasema, huyu ndio anatakiwa sasa kutolewa sadaka. Maana Bwana amenizuia nisitoe sadaka mwanangu. Akamchukua kondoo, mweka madhabahuni, katoa dhabihu pale. Ndio kile kitendo kinachofanya Ibrahim atambue kwamba kumbe Mungu chochote kinachokihitaji atanipa. Huyu ni Mungu anayeitwa Yehova Yire. Haleluya! Anayenipa kondoo anapohitaji kutoa dhabihu. Atakayenipa fedha anapohitaji kununua kilo ya unga. Haleluya! Atakayenipa fedha anapohitaji gari. Au atakayenipa gari anapohitaji usafiri. Haleluya! Atakayenipa mahali pa kuishi anapohitaji nyumba. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yehova Yire, Mungu wa maagano, anatembea na ufunuo wa jina Yehova Yire, kwamba yeye ndiye atakayekutana na mahitaji yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie Filipi 4:19. Oh, glory to God, hallelujah. Wafilipi 4:19. Yehova Yire anasemaje hapo? Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu Yehova Yire atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Atawapeni kila, atawajazeni kila. Kujaza maana yake nini? Anakupa, anapitiliza. Unahitaji peni moja, anakujazia peni. Anakupa za ziada nyingi ili uweze kutumika baraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeitwa kwenye agano la baraka, agano linalozidisha. Biblia inasema kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Kumbe Mungu ana kadiri ya utajiri wake, ana utajiri wake. Kwa hiyo atatumia, atapima kadiri ya alivyonavyo ajaze upande wako. Sio anakupa kadiri.
Anapitiliza kwa kadiri ya uhitaji utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Huyo ni Yehova Yire. Bwana asifiwe sana. Mungu anatujaza kwa kadiri ya utajiri wake. Zaburi 103 mstari wa 5. Zaburi 103 mstari wa 5. Biblia inasema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Anashibisha mema. Amen. Anatushibisha mema. Manake anatushibisha vitu vizuri, anatupa vitu vizuri. Kutushibisha majioni manake anatujazia. Kushiba manake ni kutosheka, anatutosheleza. Kiingereza anasema he satisfies you. Anakusatisfy, anakutosheleza na vitu vizuri vyema mpaka unajaa kuponywa na shida zitaondoka, ujana wako unarejeshwa kama tai. Haleluya! Tunajua mwingine anaweza kazeeka haraka kwa sababu ya shida, magonjwa au shida za maisha. Hakuna fedha, zitabika vyakula, zitabika hivi. Kwa hiyo anaweza kazeeka haraka sana. Lakini hapa anasema kwamba ujana wako unarejeshwa kama tai. Manake anakupa, anakutosheleza na vitu vingi vizuri. Hauna mawazo tena. Wewe unakuwa mtu wa furaha na kuimbaimba. Hapo hapo mwili unaponyeka wenyewe. Haleluya! Kwa sababu mawazo nayo yanaleta magonjwa mengine. Unaponyeka na ujana wako unarejea tena kama tai, unakuwa na nguvu. Kwa sababu ya Yehova Yire. Unamhitaji Yehova Yire. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unamhitaji Yehova Yire kwenye maisha yako. Mungu wa agano anayeitwa Yehova Yire unamhitaji. Alifunua ile agano la Ibrahimu katika maisha yako lifanyike kuwa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Praise God. Sijui kama naeleweka. Haleluya. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari ule wa 31 mpaka 33. Neno la Mungu linasema, mstari wa 31, haleluya, msisumbuke. Kuna maneno ambayo mtakiwa kuchagua mnapiga mstari kwenye Biblia. Msisumbuke, msiwazie, msilielie, usiogope. Hiyo ndio neno lenyewe, msisumbuke, usiogope, usiwazie wazie, usijisumbue akili, msisumbuke basi mkisema tutakula nini, au tutakunywa nini, au tutavaa nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Yehova Yire anajua wewe una uhitaji huu. Yeye ndiye kazi yake kukupa mahitaji yako. Anaitwa Yehova Yire. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayahitaji haya yote. Basi bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu kama alivyosema kwenye 19 sura ya 4 ya Wafilipi, anazidishaga. Na hapa anasema haya yote mtazidishiwa, sio utapewa kimoja, atakuzidishia. Haleluya! Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Haleluya! Ni Mungu wa kuzidisha. Hata alipomwambia Adam akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kujaza maana kuzidisha. Kiingereza anasema multiply. Go and multiply. Multiply maana zidisha. Kwa Mungu, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yupo anayeitwa mzidishaji, huyo ni Yehova Yire. Haleluya! Alizidisha chakula cha Anasema hiyo kazi ni ya Yehova ile. Usiwaze kesho nitakula nini, kesho nitavaa nini, kesho nitakunywa nini. Mwachie Jehova yeye, wewe sio yeye. Kwa nini unamsaidia kazi? Hiyo kazi yupo ambaye ana CV yake, ana utaalamu wake, ana experience. Yeye ataifanya, wewe usiingie kuifanya. Maana ukiingia wewe kwenye kazi ya Mungu unaishia kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hujawahi kupita kwenye uhitaji alafu ulali unawaza mpaka unachanganyikiwa, maana hujui unatatuaje. Mungu anasema acha kuwaza, badala yake wewe nenda kwa utafuta ufalme wake na haki yake. Hiki kitu kingine mwachie yeye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usisumbuke basi. Biblia inasema usisumbuke basi. Sema usisumbuke basi. Usisumbuke basi. Usisumbuke basi. Yesu anasema usisumbuke basi. Ukisema nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini, maana watu wanawazaga sana, anasema mambo ya kesho mwachie kesho. Mambo ya kesho mwachie kesho mwenyewe. Ndivyo nimesema kwenye mstari wa 34 pale. Basi msisumbukie ya kesho. Haleluya. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Iache kesho ijisumbukie yenyewe. Unaisaidia ya nini? Unaisaidia haya leo na kushinda kuyatatua. Unayachukua ya kesho na kuja kuyaandika leo ili yachanganyike uwe mzigo mkubwa zaidi. Mungu anasema ya kesho yake. Haleluya. Praise God. Mwachie Yehova yule ashughulike na mahitaji yako ya kesho. Hata kwenda kuichukua kesho na kumsaidia Bwana, hapana. Mungu anakataa. Unataka kuishi kwa imani na amani tele na furaha, mwachie kesho mwenye kesho aliyeyumba, acha ashughulike naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko Mungu wa agano anaitwa Yehova Yire. Sema Yehova Yire. Yehova Yire. Akakutana nawe. Haleluya. Akakutana nasi. Yehova Yire ajifunue kwako kama Yehova Yire. Alikutana na baba Ibrahim. Ibrahim alikuwa anashuhudia siku ile. Maana amekwenda mwendo wa siku 3. Anashuka milima, anakwenda mpaka kilima ambacho Bwana alimweleza. Anakwenda tu kukutana na Mungu. Basi kuna mahali Mungu anataka akutane na wewe, akutane na mahitaji yako. Usijipangie kilima cha kwenda. Sio vilima vyote ni vile ambavyo Mungu amechagua. Sema kwamba kilima ni kilima tu, hapana. Swala sio kilima tu, swala ni kwamba Mungu amesema wapi. Nimewambia hapa, alipokuwa anafanya kazi na Musa, alimwambia kazi hii tunakwenda kuifanya wapi? Alimwambia ni Misri, tutakuwa jangwani au tutakuwa Kanaani. Bwana asifiwe sana. Tutakutana mlima wa Mungu Horebu. Sasa usijitafutie mlima wako. Hivyo hivyo kusema mbona unanipeleka mlima wa mbali sana? Kwani huu hapa si mlima? Huu hapa si mlima? Huu hapa si mlima? Huu hapa si nani? Yaani kuta mtu aliambiwa kimbia mji ule ule. Akaanza kuchunga, kwani malaika huu hapa sasa kamji hapa, kwani siende hapa tu? Akaambia basi kimbia, nataka kuangamiza kuna cheo. Kimbia kuna kunafaa. Lutu akakimbia pale akaenda kuishi kwenye pango. Kwa sababu pale ambapo malaika wa Bwana alimwelekeza aende, kwanza. Sisi kama mmegundua hilo. Wale malaika walimwambia kimbia mpaka mji ule, tunataka ukaokoke. Yeye Lutu akaona kazi, akasema angalia huu hapa si mji, naomba nikimbilie hapa tu. Hapo Mungu sasa huwa anakupata kile utakacho, haja ya moyo wako. Amen. Akamwambia haya, fanya hima, iokoe nafsi yako. Lutu akakimbilia kwenye mji ambao hakupangiwa na Bwana. Yamkini angeenda kwenye mji ambao alipangiwa na Bwana, angepokelewa mahali, angeishi mahali, mahitaji yake yalikutana na Mungu. Haleluya. Lakini akaenda porini, akakaa kwenye pango. Akakaa kwenye pango, Mungu akamwambia aende pale pale. Yehova yule alikuwa tayari ameshamwagizia mahali pa kuishi kwenye mji ambao unataka Mungu. Lutu akaenda, mwana wa Ibrahim, kwa heshima ya baba Ibrahim, Mungu alienda kumwokoa Lutu, akamwandalia pa kuishi. Lutu akajichagulia yeye mwenyewe, akaenda mahali alipotaka.
Akaishi kwenye pango, akaishi kwenye pango. Watoto wake wakasema, sasa hapa tuna vijana, tutaolewa na nani? Ngoja sasa tumnyweshe pombe tuzae naye. Wakamnywesha pombe, wakazaa na baba yao. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu nini? Lile swali wapi wapi kwa maisha ya Lutu halikujibiwa vizuri. Tangu mwanzo alikosea Lutu, alijichagulia mahali panapofaa kwa macho. Tangu mwanzo alikosea, hakumwacha baba Ibrahim achague, akajichagulia kwenye majani mazuri, akaenda kukaa, akakosea tena mara pili. Aliambiwa nenda kule, akasema hapana, mimi nimezoea kujichagulia. Hata hivyo hivyo baba aliniacha nikajichagulia, akajichagulia mji mwingine, mambo mengine mabaya kaja yakakuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yehova Yire anachagua mahali pa kukutana nawe. Haleluya! Alichagua kukutana na Ibrahim mwanzo wa siku tatu kwenye mlima. Oh, praise God! Mwendo wa siku 3 kwenye mlima. Akampatia kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akampatia kondoo. Yupo jamaa mmoja alitaka kukosa muujiza wake. Kwa sababu Bwana amemwambia nenda mto Yordani ukajioshe mara saba. Yeye akasema mimi nilifikiri huyo mtumishi wa Mungu angetoka angeniwekea mikono, angeniambia kwamba wewe umetakaswa, ananiambia nikajitupa kwenye mto. Tena mto wenyewe Yordani. Mbona kule kwetu tulikotoka kule kuna mito mizuri tena na maji safi, maji baridi kuliko Yordani. Mimi narudi bwana. Mtumishi wake akamwambia, akamwambia Bwana, kwani wewe ungepewa masharti magumu usingefanya? Kuna watu wameendeshwa na waganga, masharti magumu wanafanya. Lete 200,000 anaenda kukopa anapeleka. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa Mungu atoaji sadaka nzuri. Amen. Leta hapo tununue mifuko tujenge hapa. Hapana. Ila masharti magumu huko kwa waganga wanafanya sana. Utavuliwa nguo, unavalishwa matanga manini, wanakuonyesha matakataka matakataka. Hapo narudi nasema sasa hivi mambo yangu yatakwenda, yatakwenda, yatakwenda. Lakini kama hazipo sasa hivi mambo yangu yatakwenda, yatakwenda. Masharti magumu. Kwa Mungu masharti sio magumu, anataka utii tu. Anamwambia hivi, Bwana wangu, ungepewa masharti magumu usingefanya. Sasa sharti hili jepesi linakushinda. Si utii tu. Uone kuona matokeo yatakuwaje. Akamsikiliza, akasema basi kwenda. Akaenda mto Yordani, alipojizamisha mara saba, ukoma wake ukakoma. Haleluya, haleluya. Jina Yehova Yire, jina Yehova, jina Yehova, jina saba ya Yehova yana mahali pa kukutana na Bwana. Kuna mahali pa ukombozi na baraka, lakini Yehova Yire papo mahali pa kukutana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kutana na Mungu wa maagano ya wokovu, Mungu wa Baba Ibrahim anayetembea kwa majira saba ya ukombozi. Oh, praise God. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wale walimjua Yehova kule Misri, lakini bado walimjua Yehova Israeli kwamba ni Mungu anayetimiza maagano. Haleluya! Anayetimiza nini? Maagano. Kuna watu hapa leo wapendwa, wanahitaji Yehova Yire. Mungu amesema usihangaike, usisumbuke. Lakini kuna watu wanawaza kuhusu jambo fulani mpaka anataka kuchanganyikiwa, kwa sababu Yehova Yire haonekani kwenye maisha, haonekani kwenye maisha. Ada za watoto shule, mara moja nyumba mwenye nyumba anapiga piga hodi kila wakati, mwingine anatukana, wewe sio kanisa hili bwana, leta hela yangu. Hata kuomba unaogopa kuomba, utaombaje kwa sauti unadaiwa kodi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajitazama kwa sauti na kwenye nyumba yupo afu unadaiwa kodi. Kwamba wewe kelele huko, lipa kodi yangu kwanza. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunamhitaji Yehova Yire. Haleluya. Tunamhitaji Yehova Yire.
Wakati wana wa Israeli wanateseka kule Misri, sio kwamba Yehova Yire hakuwepo, hapana, ila alikuwa hajajifunua kwao. Huu ni mwaka wa agano, Mungu wa agano kujifunua kwetu. Ni mwaka wa agano la Mungu kujifunua kwetu. Sio kwamba tulipokuwa tunapita kwenye shida Mungu wa maagano kuwepo, hapana. Mungu wa Ibrahim yuko milele na milele, yupo, lakini anahitaji ajifunue. Ni mwaka wa kujifunua, kujidhihirisha agano lake kwetu. Kwa hiyo lazima pia na majina yake ya maagano yajifunue, na agano lenyewe lazima lijifunue kwetu. Kila nikisoma Biblia nakutana na Mungu anayetafuta kutubariki. Nakutana na Mungu ambaye anakutafuta kutendee mema. Sikutana na Mungu anayesema kwamba sasa nimekuumbia magonjwa uyaishi, nimekuumbia maskini, nataka utaabike sana ili mimi nifurahi hata siku tunapoenda mbinguni wewe mtakatifu. Mimi sijawahi kukutana na hilo neno. Kila wakati naona watu wanaomba Mungu nibariki, Mungu anaachilia baraka. Na anasema kwamba baraka hizi zitafuatana nao wao waaminio wanaoshika neno langu, kwenye Matendo, kwenye Kumbukumbu 28 anataja baraka nyingi pale. Ghala zako zitafurika na chakula, wewe utakuwa kichwa tu, wala si miguu, wala si mkia. Utakuwa wa kwanza si wa mwisho. Na kazi ya mikono yako itabarikiwa. Hizi ndio baraka. Bwana asifiwe sana. Lakini wana wanaotakiwa kula zile baraka wapo wanakaa ndani ya kanisa, saa nyingine hawazioni, hazitokei, wanalia kuliko wana ambao hawajaingiwa. Wanalia, wanalia. Wapendwa, tunamhitaji Yehova Yire, tunamhitaji Yehova Yire. Ahadi za baba zetu ziko wapi? Wametusimulia. Matendo makuu ya Mungu yako wapi? Tuliosimuliwa yako wapi? Yehova yule aliyekutana na baba yetu Ibrahim yuko wapi? Yehova yule aliyekutana na Isaka kule kwa Abimeleki, kwa Filisti, akapanda mbegu moja, akavuna 20, akavuna mbegu 100 kwa moja, na akafanikiwa akawa mkuu sana. Yehova yule, Mungu wa maagano, wapi? Alimfanya Yakobo kuwa tajiri nyumbani kwa Labani. Kila kondoo wakizaa wanakuwa wa Yakobo, tena wana nguvu, mpaka Labani wanaye kuona wivu. Yakobo ametoka kule akiwa na mifugo mingi. Haleluya! Wanyama wengi. Yuko wapi Yehova Yire? Yuko wapi Yehova Yire? Yuko wapi Yehova Yire? Mbinguni kweli tunakwenda, haina shida, lakini tunamhitaji Yehova Yire. Haleluya! Tunamhitaji Yehova Yire. Oh, praise your name, Lord. Simama pale ulipo, mtumishi wa Mungu. Tutaendelea na somo hili. Tuendelee kutafakari na majina ya Mungu mpaka kae vizuri. Wapendwa, hebu simama pale ulipo. Nitakusomea kidogo baraka pale za Bwana. Nini Yehova Yire anataka kufanya kwenye maisha yako? Kumbukumbu la 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yehova Yire anatakiwa ajifunue kwako. Mstari wa kwanza mpaka wa 14 anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Bwana atakuheshimu juu ya mengine, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Haijalishi unakaa wapi, haijalishi unamwabudu Mungu Kitunda au Sinza Masaki. Mungu anasema endapo unatembea katika baraka lake, agano lake baraka, utabarikiwa aidha huko mjini, utabarikiwa au huko kijijini. Nne, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu na chombo chako cha kukandia unga.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakapoishika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, kwa jina la Yehova. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watakuona umeitwa kwa jina la Yehova, nao watakuwa na hofu kwako, kwa sababu mambo yanatokea, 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 yanakuja. 11. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Haleluya.